Na kwa bahati mbaya kansa ni moja ya magonjwa ambayo ukishakutana nayo kutibika mpaka upate mafanikio ya kupona ni changamoto kubwa. Sasa ugonjwa kama huo na umekuwa ukiongezeka kwa muda mrefu pia, huko nyuma haukuwa na chanjo. Baadaye imepatikana chanjo ambayo kama alivyoongea daktari ilikuwa inahitaji urudie mara mbili. Lakini chanjo hiyo pia muelewe kwamba ni gharama, ni gharama kubwa. Hakuna kitu cha bure duniani. Kwa magonjwa makubwa ya kutisha kama haya yakikukuta, kwa hiyo maana yake dawa zake pia ni gharama. Hata dawa za kupunguza tu ile kufubaza kama mtu ameshapata kansa, na zenyewe ni gharama. Na hasa kwa nchi yetu sisi, kwa serikali yetu sisi nzuri inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi, magonjwa kama haya serikali yenyewe imekuwa inaweka mkono kuhakikisha yanafanyeje, inasaidia kugharimia. Kupata changamoto ya HIV, ukimwi, dawa zile wananunua Lakini zile dawa wewe unaamini kwamba ni bure? Ni gharama sana. Na kuna nchi jirani zile dawa wanalipa. Mimi kabla sijaja hapa kama mkuu wa wilaya, niliwahi kuwa mkuu wa wilaya sehemu nyingine, na mojawapo ni mpakani kati ya nchi na nchi. Sasa sitaki kumention nchi sasa. Moja ya changamoto tuliyokuwa nayo, tunagombana kila siku kamati ya usalama, ni kuhakikisha tunadhibiti watu kutoka vijiji na wilaya ya upande wa pili wa nchi, kwa sababu wanavuka alafu wanakuja kujifanya ni Watanzania ili wapate sio chanjo, dawa za HIV, kwa sababu Tanzania zinatolewa bure, kule lazima wachangie hela na ni hela nyingi. Wanaambia tugawane kwenye matibabu. Sio serikali peke yake inakuwa inagharimia, wote tushirikiane, na wewe toa kidogo na mimi toa kidogo. Lakini serikali ya Tanzania inapokuja swala la HIV yote, sasa mtu asiyejua anafikiri inatolewa bure. Sio bure. Serikali imefanya nini? Mbona mjibu jamani wanafunzi? Serikali imefanyaje? Imegharamia kwa walikuwa wanavuka. Ambaye yuko mbali haelewi. Yuko mpakani kule tunajua. Sema hamna kilichofanyika. Sasa vile vile tuna chanjo nyingi hasa za magonjwa ambayo ukiacha, ukipuuzia, kweli mnapata madhara makubwa. Serikali yetu imekuwa ikigharamia au ikipambana kutafuta fedha kuhakikisha kwamba zile chanjo kwa wananchi wake zinatolewa bila malipo. Tunasema bila malipo. Form 1 to Form 4. Do you think that your education which you are earning here, is it free? Don't you say that you are getting free education? Si ndio hivyo wanafunzi? Hawa walimu mliosema wako 20 na ngapi hapa? 22. Wanalipwa. Wanalipwa. Na wanalipwa vizuri. Walimu wananitazama hapo. Tunalipwa mshahara, wanalipwa vizuri. Ukiuliza kwamba je, wanazolipwa zinawatosha? Hilo jambo lingine. Kwa sababu hata wachimba migodi pale hela haziwatoshi. Sawa? Kwa nini watoto leo mnachanja? Na wilaya nzima tutachanja. Na nchi nzima wanachanja. Nani amegharimia? Serikali inayoongozwa na nani?
Hebu ongeeni vizuri. Serikali inayoongozwa na nani? Tena ndio inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Sasa imegharimia hizo chanjo ili kupunguza uwezekano wa kupata saratani katika utu uzima wako. Ugonjwa huu una kinga. Kama ugonjwa una kinga, kuna sababu ya kutochanjwa. Wanaohusika ni ninyi mliopo mashuleni, lakini pia kama wapo wengine kwenye umri huo hawapo mashuleni, hakikisheni pia wanapata hiyo nini chanjo. Wakumbusheni nyumbani, waende kwenye kituo cha afya, waulize, wapewe utaratibu, wapate hii chanjo kati ya umri wa miaka 9 mpaka miaka 14. Na sio chanjo hii peke yake, chanjo zote zinazotolewa na serikali katika nchi hii tushiriki na ubaya kwenye nchi hii. Maisha ya kutishana tishana, wakati mwingine chanjo ikitolewa huwa zinakuja zile hadithi itakayosababisha uwe na watu ambao ni wiki, ni dhaifu. Haipo. Mtawala anataka awe na wananchi, awe na watu ambao wana nguvu. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuwa na hofu yoyote. Na hizo hofu huwa zinawakuta mpaka watu ambao utarajii kwamba wanastahili kuwa na hofu. Nakumbuka wakati wa chanjo ya COVID, na mimi bahati nzuri ile nikawa nimekaimu kama mkuu wa wilaya na mwakilisha. Kwa siku ya uzinduzi namba moja kuchanjwa nilikuwa mimi. Sasa mimi bahati mbaya COVID ile ya kwanza ilishughulikia vizuri. Kwa hiyo sikuanza na mjadala. Lazima wewe anza na mimi. Maneno yake. Sasa ukichanja COVID hii kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki. Hapana. Watu walichanja na waliochanja najua wapo wengi hapa, lakini walioingia mitini wapo pia. Lakini hatukupata madhara. Sasa inawezekana wote sasa hivi tuko vizuri kwa sababu waliochanja tulikuwa wengi, kwa hiyo tayari ule ugonjwa hata ukiwepo, lakini waenezaji wa ugonjwa hawawi wengi.